Wadau, a leader in his 20s or a young man in his 20s becomes to be one of the most feared leaders on earth. So, najua mnashangaa kwani leo rada tunaongelea nani? Manze jo, in 2011, a young man at the age of 20 became a leader of one of the most controversial countries in the world of today. Manze jo, hii ni 2011, mzae wake amepass. Babake alikuwa anaitwa Kim Jong Il. His name is none other than Kim Jong Un. Kim Jong Un, wengi wenyu like kama venye tunamjua, is the president of North Korea. A very short young man. I think he's now around 43 years old. Kitu around 43 years old. But kitu funny ni hakuna in record, hakuna in any government record penye kuna specific time yenye huyu jamaa alizaliwa, unaona? Haijakuwa recorded like officially, like this is the year and the age and time and date yenye Kim Jong Un alikuwa amezaliwa. So wadau, let's go in a quick one and discuss umse. Umse leo, as we all know, wengine wase wengi wanawangu wanamrefer kama a rocket man, a nuclear man, na is also anaonekananga kama like an absolute leader, unaona. So Kim Jong Un was born like in around 1983 or 1984. I think ukicalculate ndio inaleta approximately your age, unaona. So Kim Jong Un was born in a family ya penye kuna already power, unaget. So huyu jamaa hata akiwa mdogo, inasemekana at the age of 11 alikuwa anavalishwa nguo za magenerals, unaona? Hadi kuna pictures zenye zina prove it. Like alikuwa anaitwa hadi a young general pia, by the way, in other names. So alikuwa anavalishwa nguo za mafully, that was fully garments za wale magenerals zenye ziko hadi na hizo mastaff, unaona, huku kote, na alikuwa hadi anabeba gun, unaona, pistol, like kuna pistol alikuwa anabeba akiwa 11 years old. Alafu Kim Jong Un kitu funny ni alikuanga tu mkali hadi kutoka kitambo, ni no nonsense guy, unaona. Ule msee mwenye hadi akiweza kuangalia hivi unaweza shinda, eh, huyu jamaa atanimaliza bana, mimi sitaki story mingi. Sina ubaya baba, mimi sina ubaya, una get. So but how did he become the leader of North Korea and yet kwa familia yao walikuwa wamezaliwa like alikuwa na mandugu wengine wawili? Alafu pia apart from kukuwa na mandugu wawili, alikuwa na mandugu wengine ni half brothers. So how did he become a leader and yet yeye ndiye alikuwa the smallest one amongst the three? So wadau, kwa hii familia ya huyu mzae wa huyu Kim Jong Il, mwenye babu yao sasa, babu ya Kim Jong Un alikuwa anaitwa Kim Tu Jong or whatever, nimesahau the exact name, lakini ni hizo tu jina za Kim wa Korea. So funny enough ni wakati huyu msee alikuwa amezaliwa, like alikuwa ameishi maisha fiti yenye watoto wengine wa Korea hawajawahi ishi, unaget. So hao wazee wa hii familia, even though walikuwa so strict kwa watoto wengine and the other people in that family, walikuwa na ile design ya venye walikuwa wanaachilia tu hii familia yao ina experience vitu zenye watoto wengine wa Korea walikuwa wana experience, unaget. So huyo Kim Jong Il alikuwa so strict manze jo, alikuwa dictator. Ilikuwa ukiletanga issues na mambo kwa hiyo familia anakuclear, unaona? Ukileta mamambo na macases kwa hiyo government yake anakumada. So huyu jamaa alikuwanga ni no nonsense guy, hiyo baba ya Kim Jong Un. So there is a time yenye ili surprise so many people. Kim Jong Un akiwa high school alisomea nje ya hiyo nchi, na yet usisahau hii nchi after independence waliipatiananga. Unaonanga venye kama hapa Kenya kulikuwa na msee mwenye kama venye Kenyatta alikuwa president hivyo. So wakati walipatiana kwa ule babu yao hiyo leadership, yeye alibadilisha kila sheria manze jo, aka make sure hii kitu sasa itakuwa ati like una elect. Yeye anasema bana, mimi natoka naachia mtoto wangu, mimi natoka naachia mtoto wangu, na get. So hivyo ndo venye ilikuja ikakuwa hiyo leadership ya North Korea, and niko hivyo by the way mpaka leo.
Hakunanga place yenye ati kuna kuja na issues za elections ama nini, ati sijui unapata ati tumepanga laini kama hapa Kenya na mambio zetu tumepiga kura. Pale hakuna cha kura, ni ukae uongozwe bana mpaka time yenye mse atapass ndo mse next afanye nini, achukue. Sasa huyu mzae baba ya Kim Jong Un akiwa ndio ameanza kugrow grow, alimtumanga to Switzerland, place fulani ilikuwa inaitwa Bern, huko Switzerland in Bern. So Kim Jong Un alikuwa anasoma huko hivyo bana, kwa familia, kwa shule ingine ya kibazi ya kitajiri mbaya sana. Mse imagine amepelekwa Switzerland, alafu ndo wafiche status yake, wakamnickname jina ya mse mwingine ili watu wasijue like anatoka kwa hiyo familia ya hiyo presidency, hiyo lineage ya leadership ya North Korea, unaona? Juu kama watu wangejua manze, ingekuwa ngori noma sana kwa hiyo government, juu wangeenda watekwe nyara na wenye wanapinganga hiyo serikali. Juu hiyo time unajua ule msee alikuwa controversial sana, ni dictator baba yao. So wadau, usikii aka kajamaa kakiwa hivyo huko shule manze jo ana enjoy life, eh, hadi ma classmates wake walikuwa wanasema venye msee alikuwa na behave. There is a time yenye hadi ilikuwa so well known, alikuwa anaambia mabeshte wake yeye anapenda basketball na anapenda huyu Michael Jordan, the legend wa basketball. Yeye alikuwa anapenda hadi Michael Jordan. Sasa wadau, huyu msee akiwa huko alikuwa ana enjoy kufanya skating ile kwa alikuwa ana enjoy inaitwanga aje ile kucheza kwa ice, or can't recall the exact name jo wadau, but alikuwa anafanya games zote zenye any other children walikuwa wanafanya, na ilikuwa pia ni life kama ya Europe, unaona. So huyu jamaa akirudishwa huko kwao kunasemekana manzeni Joni kumetengenezwa hadi matunnels chini ya mamilima penye ni secret tunnels ama ni kama penye like ni secret two tunnels penye baba yao alikuwa ametengeneza in case of kuna issues, zinakaa kama bunkers in case of kuna issues ama ati kuna bombing, wanaenda wanaingia huko chini, hakuna kitu yote inaweza waharm wakiwa huko ndani. Sasa unajua tunataka kuongelea like venye the last boy anakuja anakuwa leader in front of mandugu zake wawili, si ndio? So hawa mandugu wake wawili walikuanga pia na kierere fulani yenye walikuanga nayo. Kwanza kama ndugu yake mkubwa, kitu ilifanya akafall out of favor ya kukuwa leader wa hiyo North Korea, yeye alikuwa anataka kuenda kwa Disneyland huko Japan, unaona? Disneyland ya Japan. So aka fake details na documents akaenda. Akiwa ameenda tu hivi, wakamshika, wakampata amefake documents zake nini na nini. So hiyo kitu ikakasirisha babake sana, akaona ai like kwa sasa wewe ndio mkubwa na ndio umekuwa mshenzi jo, utakuwaje leader wa Japan wa North Korea, unaona? Manze jo uski babake akamwambia tu direct, sasa wewe na hii inheritance hii leadership sahau tu naye. Ah, sio msee akasema bana, anyway mimi pia hata hiyo industry. Haya, kijana wa pili ni yule msee mwenye wanasemanga ati ni msee mwenye hakukuwa aggressive, hakuwa ati like anaonyeshana like any interest na hii leadership. So the only remaining option ikabakia kuwa nani? Kim Jong Un. Kim Jong Un akaanza kuletwa kwa spotlight polepole jo manze. Akaanza kuletwa kwa spotlight. Kuna hadi reporter fulani mwenye, kuna hadi writer fulani mwenye alikuwa anawapikia lakini alikuwa Mjapanese. Ashaiandika kitabu ya kuhusu venye like the real life situation ya Kim Jong Un. Alikuwanga mpishi wao, unaona, for a very very long time. So ati Kim Jong Un akiwa mdogo iliweza kuwa anaweza kuangalia hivi na macho mara moja hadi useme eh, huyu mtu manze jo ananiangalia vibaya hadi. So alikuwa like tu mkali naturally venye tu wako hadi sasa. So ni kama tu ali upgrade. Unaona? So baba yake na ndugu yake mkubwa walikuwanga wanaingizana. Huyo mpishi na ndugu yake mkubwa walikuwanga wanaingizana. But ikifika ni Kim Jong Un, like manze hadi hata umuulize atakula nini ni kesi. Sasa wadau, ikafika point yenye like huyu mzae ameshakuwa mgonjwa, amepass. Hiyo ni 2011. Kim Jong Un ako tu hapo zile za like analia manze jo, anashindwa itakuwaje. Hiyo time alikuwa ameshafika 20 years. So hawa say kwa hiyo government walikuwa washajua like the best choice ya hii familia ni huyu Kim Jong Un, kwa sababu baba yake ni kama alikuwa ameshaanza kumintroduce ile unanga unaleta tu msee polepole polepole una mgroom. So walikuwa washamgroom kukuwa leader wa hiyo nchi. So si immediately hivi amededi, Kim Jong Un aka take over hiyo seat overnight. Now this is the most interesting part, wadau. After ame take over tu hivi hiyo part, Kim Jong Un manzejo nakwambia akakuwa mnyama kaa nonsense. Sasa Kitu yoyote like akifeel tu uko against him, manze anakuplotia bana assassination. Assassination kustamp authority yake kwa hiyo government, unaona? Juu hiyo time manze juu alikuwa kadogo. So ndugu yake si alikuwa tena issues, huyu msee alitumananga ndugu yake mkubwa akamadwa, huyu Kim Jong Un. Akamadwa tu hivyo manze juu rahisi tu juu ati ameshinda anapingana na yeye like mtoto mdogo anaweza kuwa jana leader hapa. Kitu ingine kwa hiyo government, ma generals walikuwa hapo in charge ya hiyo government, kuna mmoja wao mwenye alikuwa anapingana na Kim Jong Un na ni uncle yake, alikuwa anaitwa Kim Jong Taek, Kim Jong Taek. So Kim Jong Taek manze jo, Kim Jong Un akamtumanishia ma assassins wakamada pia. So by any chance kama unampinga tu hivi ama unajaribu kufanya aonekane si msee mwenye ati anaweza govern hiyo nchi, unaeliminatiwa. Sasa manze jo, mpaka leo kuna tu mtu mmoja mwenye like ameishi kustand side ya Kim Jong Un, na huyo ni sister yake. Unaona? So kila mahali penye unaonanga wanaendanga in public wanakuanga na sister yake. Sasa wadau, Kim Jong Un after ame take over hiyo government alianza kufanya vitu zenye tu kulingana na venye babake alikuwa anafanya, juu watu wengi walikuwa na expect juu yeye ameishi nje ya nchi ata bring in civilization and stuff, but funny enough sasa huyu msee alikuwa dictator times two. Jamaa akaanza sasa ku make sure ana empower government yake kutengeneza nuclear warheads, ma missiles, kila kitu yenye government inafaa kuwa nayo kukuwa modern government, na alikuwa amevow lazima atengeneze. Sasa usikie wadau, unajuanga kabisa kama mtu kama huyo anaanza kufanya vitu kama hizo, definitely anakuanga adui ya nani wa kwanza wa place kama US. So Kim Jong Un akakuwa kichwa ngumu, wakaanza kufanyia hiyo nchi yake ma sanctions, zile economic sanctions, hakuna vitu wanaweza fanya. Lakini usitake jua venye mse ni kichwa ngumu, ame strict life ya amefanya life ya wananchi wake imekuwa tough. Hakuna modernization, hakuna like vitu mingi, yani ame eliminate vitu mingi. Internet manze jo, vitu kama internet ana regulate ku make sure inaenda na speed yenyewe anataka, sio venye watu wanataka. Unaget? So Kim Jong Un ameishi kufanyia hivyo ma North Koreans manze jo, na venye alianza kutengeneza hizo nuclear warhead, nuclear missiles, America ilikuwa inazua na yeye, lakini imagine yeye alikataa akasema hakuna, mtanizuia kutengeneza hizi missiles, nitatengeneza hadi mwisho. So huyu mzee wakati America inaendelea kuzua hivyo, alafu sasa unajua majirani wao hapo hivyo next ni kina nani? South Korea. Sasa South Korea juu wanaishi kusema kuambia America manze juu huyu jamaa mnamwachilia na anaendelea kutengeneza ma missiles zenye zitakuwa deadly hapa. Hizi missiles zitatumaliza, ndio muoni. So America ikaanza kuenforce stamina, ikaanza kuenforce bases zake huko hivyo, kama venye sahii hizi vita zenye zinaendelea. Unajua America inapiga Iran through bases zenye imeweka kwa allies wake, unaona? So si South Korea ni ally wa America. America ikapeleka huko mabases na mandege zao, wanajeshi wao, nini, kila equipment yenye inaweza fight against North Korea. So usikii huyu jamaa aliendelea kuwa pain in the ass kwa the whole world design yenye America, na hiyo times unajua ni ilikuwa ni the first, ilikuwa during time ya Obama, time ya Biden, but sasa ilikuja akakuwa more kichwa ngumu during time ya sasa Trump, ile mara yake ya kwanza kwanza. Manze huyu jamaa anatengeneza missiles kila siku, anazitest bana. Ana test missile daily. Mpaka kuna siku yenye iko so well known alitest over 23 missiles. Kitu haijaifanyika like across other nchi zingine zenye zimeishi kutengeneza missiles. Sasa juu South Korea ilikuwa inaamua kuwa kichwa ngumu na inashinda ikiwaseti kwa Amerika. Usikii Kim Jong Un aliamua siku ingine kupiga kwa maji ya South Korea na alipitisha missile through Japan. Alipitisha missile yenye inaenda distance inapita Japan mzima, alafu inaenda inaanguka kwa maji ya South Korea kuonyesha like nyinyi venye mnaendelea kupiga piga mdomo nyinyi ndio nitakuja kuwaumiza na get. So huyu jamaa alikuwa ungovernable bana. Ilifika hadi time yenye 2018 walipatananga na Trump, lakini conversation yao haikuwa productive juu America vitu walikuwa na demand pia na venye wanakuanga haiku make sense kwa Kim. So Kim akawaambia bana, hiyo ujinga yenu nyinyi mtapeleka kwenye mtapeleka. Manze jo, huu msee ameshinda akisumbua. So kitu imenifanya tuongelee hii story ni vile nimekuwa nikiingia online na naona kila time wasee wanaongelea huyu Kim Jong Un ako zile za like, ushaifeel aje uko na kila resources yenye uko nayo equipped kufanya kenye watu hawezi fanya vizuri, lakini option haipatikani ya kuzitumia.
So watu walikuwa zile za like wanatumia memes za Kim Jong Un kusema zile za like, si hata mtu atuchokoze tu hivi dakika moja aseme like mimi nakuanga mnono na mfupi, inaitwanga ile like mnono na mfupi round. Wanamchomea like, lakini hakuna mtu anaweza jitokeza kuchomea msee kama huyo manze, juu is a wrong number, juu msee ako na kile equipment, na inasemekana sasa hivi huyo msee ako na over 100 nuclear weapons. Na unajua research ilifanyikanga ikapatikana that only 100 nuclear weapons zinaweza manage ku destroy the whole world, na yeye ako na over hizo nini kwa sababu ya kichwa ngumu yake na kukataa kusikiza venye US ilikuwa imesema. So wadau, ni mbaya jo manze, sijui venye itakuwa juu hadi saa hii inasemekana ni kajamaa kama ameanza kugroom mtoto wake kuja take over ama sister yake ndio anaweza take over. So wadau, acha tumalizie hapo, ni story ndefu, na until next time we meet again.